Sehemu ya pili inazungumzia sehemu ya pili ya nguvu na faida ya kumweka mtoto wakfu. Nguvu na faida ya kumweka mtoto wakfu. Hautabaki ulivyokuja. Mafundisho ya leo kwa wengine utakuwa msingi imara kwa ajili ya kesho yako wewe na uzao wako. Kwa sehemu kwa wengine yataweka majuto kidogo, lakini habari njema kwamba hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kurekebisha. Bwana atakutembelea na kurekebisha kilichoharibiwa. Fungua moyo wako, usijute. Mungu anajua kwa nini ameleta ufunuo huu wakati huu. Nilianza kuzungumzia nguvu na faida ya kumleta na kumweka mtoto wakfu katika somo la Jumapili iliyopita. Nikasema moja ya faida ya kumweka mwanao wakfu kwa Mungu inamsababisha yeye kuwa bora kati ya wenzake, kama vile Danieli katika Danieli 1:17 hadi 20 walipimwa kati ya watoto wenye akili na hekima na waganga na wachawi, wakaonekana wako mara 10 bora kuliko wengine, kwa sababu Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni watoto wa Wayahudi ambao huwekwa wakfu kila mara, na hivyo kwa sababu ya wakfu wakawa bora kati ya wenzao. Faida ya pili nikasema mtoto wako anapowekwa wakfu anafanyika asiyeharibiwa na miungu wengine. Wakati waliandaa moto kumwangamiza Shadrach, Meshach na Abednego, tanuri ya moto ikaongezekwa mara 7, lakini kwa sababu watoto hawa walikuwa wamekabidhiwa kwa Bwana, wamewekwa wakfu, yeye Mungu aliyemweka wakfu alishuka ndani ya moto na akazuia moto usiangamize, kwa sababu mtoto anapokabidhiwa kwa Mungu, macho ya Mungu yanakuwa kwake daima na hawezi kuharibiwa. Nikasema mwanao anapowekwa wakfu anafanyika kuwa suluhisho katika ulimwengu wake. Dunia hii ni dunia iliyojaa matatizo, na matatizo ya dunia hii ndio mtaji wa maisha. Hivyo basi, unapomweka mtoto wakfu unamuunganisha na Mungu aliye chanzo cha suluhisho ya kila mmoja wetu duniani. Hivyo mtoto anapoweka wakfu anafanyika kuwa suluhisho katika ulimwengu wake, kwenye maisha yake. Ndio sababu Danieli anapowekwa wakfu kwa Bwana, aliwekwa wakfu akiwa kijana mdogo, wakiwa bado nyumbani, na hata walipohamia kwenye nchi ya ugenini chini ya utumwa, maandiko yanasema Danieli akawa suluhisho Babeli. Utasoma hilo katika Danieli 2:16, 25, 46 hadi 49, Danieli sura ya 5:11 hadi 16, 24 mpaka 29. Wakfu ilimfanya awe nyota, awe suluhisho katika ulimwengu wake. Nikasema point ya nne ya kwamba tunapomweka mtoto wakfu tunamwezesha awe na nguvu zaidi kuliko adui zake. Mtoto anapokabidhiwa kwa Bwana, ina maana vita vya mwanao, yeye anayepigana sio mwanao tena, ni Mungu anapigana vita vyake. Na hivyo adui anapokuja kinyume chake, huyo mtoto hawawezi kumweza. Baada ya Ibrahim kumweka mtoto madhabahuni kwa Bwana amtoe kama sadaka, Isaka alipotolewa juu ya yale madhabahu, neno la Mungu lilikuwa limekuja kwamba atamiliki malango ya adui zake. Ina maana kuna kitu Mungu anaweka ndani ya mtoto ambacho kinamfanya ashinde kila mara anapopigana katika maisha. Na tano, nikasema wakfu inaachilia neema. Ndio sababu baada ya Hana kumtoa Samueli, kwa madhabahu ya Bwana. Mungu akambariki na watoto watano, ishara ya neema kuachiliwa katika familia. Kila mara tunapowaweka watoto wetu wakfu, kama tutakavyofanya leo, kuna neema itaachiliwa katika familia yako ambayo haijawahi kuwa. Kama unaamini sema amen leo hai. Nisikie mtu aseme amen leo hai. Wakfu ni hatari. Mwambie jirani yako, wakfu ni hatari. Nisikilize kabla tujaombea watoto. Nisikilize kwa makini. Hata watoto mnaonisikia wana akili ya kunisikia. Nisikie watoto kwa makini. Wakfu ni hatari, kwamba hatima ya mtoto wako inategemea yuko mikono ipi au mikono gani. Maana tunapoweka wakfu mtoto, tunamweka mikononi mwa Mungu. Kama vile zamani walipokuwa wakiweka wakfu uzao wao kwenye mikono ya mizimu, sisi leo kwa ufunuo tuna uwezo wa kumweka mtoto mikononi mwa Mungu. Jumapili nilifundisha siri ya siku ya 8. Kwa nini Wayahudi wanamweka mtoto, wanamtairi siku ya 8, wanampeleka nyumbani mwa Mungu siku ya 8? Yesu alipelekwa hekaluni siku ya 8. Yohana alipelekwa hekaluni siku ya 8. Kwa nini siku ya 8? Maana ile siku iko very prophetic. Ukizaa mtoto, acha kununua uongo huu wa mama kukaa ndani siku 40 atoke nje. Mtoe mtoto mpeleke madhabahuni siku ya 8. Maana inapofika siku ya 7 kuna kitu kinaanza kufanyika. Wanavizia. Nilishangaa juzi wakati nasikia mwanangu mmoja akaniambia kabla hajaja hapa kanisani, mtoto wake wa kwanza na wa pili, anasema akizaliwa wanasema ni lazima umpeleke kwa bibi fulani ili wamchanje na wamnyweshe dawa siku ya 7 baada ya kuzaliwa. Kwa nini waganga na wachawi wanajua nguvu ya siku ya 7? Kwa sababu wanajua siku ya 8 ndio siku ya mwanzo mpya. So wanavizia siku ya 7 ili kabla hajakabidhiwa awe tayari mikononi mwao. Yeyote unayenisikiliza, aidha utakuwa na watoto ama wanao watakuwa na watoto, hakikisha mtoto akizaliwa akiona jua siku ya 8 mpeleke haraka kwa Mungu. Maana maisha ya watu wengi katika uzima huu yaliharibiwa siku ya 8, siku ya makabidhiano. Kama hautamweka mikononi mwa Mungu, siku ile ya 8 ataanguka mikononi mwa mizimu ya ukoo au maadui. Ni wajibu wa kila mzazi kujua mwanao hatima yake imekaa mikono ipi. Nisikilize mtu wa Mungu. Kumbuka hata mahusiano yako na Mungu yanaamuliwa namna gani unamtunza yule mtoto aliyepewa na Mungu. Mahusiano ya familia na Mungu yanaweza kuvurugika kwa namna mnavyotreat watoto, namna mnavyolea watoto. Na nisikilize wazazi, kabla tujaweka watoto wetu wakfu, vile kumlea mtoto ilivyo sawasawa Mungu anavyotaka ilivyo muhimu. Mungu aliweza kumfichulia Ibrahimu siri ya kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora kwa sababu alisema, ninajua Ibrahimu atawalea watoto wake vizuri, atawaamuru watoto wake vizuri. Mungu tayari kwa jicho la kinabii akamwangalia Ibrahim na akaona namna atakavyolea watoto wake. Mungu akasema, huyu naweza kushirikiana na yeye. Mungu anaweza kukosa kushirikiana na wewe kwa namna unavyolea watoto. Na angalia Mithali sura ya 22. Unafunguka leo, wazazi walio ndani ya nyumba hii mnaenda kuwa wazazi bora kuliko yeyote aliyewahi kuishi. Nisikie mtu aseme amen. Mithali 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha. Kila mtu kanisani aseme hataiacha. Sema kwa sauti, hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hataiacha. Mlee mtoto. Na ukisoma hii tafsiri hawezi kuielewa vizuri. Kumlea mtoto. Kumlea mtoto ni kufanya nini? Angalia habari njema inavyosema. Anasema mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hataisahau njia hiyo hata uzeeni. Tunapolea mtoto, maana yake ni kumfundisha maisha, ni kumwonyesha njia ya uzima. Maana mahali ulipo wewe ndio mahali mtoto anakuja, na hauwezi kumpeleka mtoto mahali haujawahi kuwa. That's why mtoto anaamua mzazi, mzazi anaamua mtoto. Hebu nisikilize. Mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hataisahau njia hiyo, njia hiyo hata uzee. Na unisikilize mtu wa Mungu, kuna shule isiyoonekana inayotengeneza maisha ya mtoto wako hapo nyumbani pasipo wewe kujua. Muda sio mrefu mtoto wako atafika katika siku zake za uzee, na maisha yake ya uzeeni yataamliwa na shule au chuo alichopita akiwa nyumbani, akiwa mikononi mwa mzazi. Nisikilize asubuhi ya leo, maana Mungu amenituma kwa wazazi kabla sijaombea watoto. Ni muhimu kuwapitishia watoto wako kwenye shule nzuri na bora. Na hapa siongelee kuhusu shule ya kawaida mnayoijua. Haijalishi unampeleka kwenye shule ya gani na unalipa ada kiasi gani, lakini kuna shule zaidi ya shule ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kumpeleka mtoto huyo. Mwalimu wa shule ya msingi, primary, chuo kikuu hawezi kumpeleka mtoto huyo shule hiyo isipokuwa mzazi aliyemzaa au anayemlea. Na shule hii ni kumfundisha njia za Mungu akiwa angali mdogo. Kujaribu kumlea mtoto kwa kumpa elimu ya kawaida bila kwanza kumpa elimu ya Mungu ni kujaribu kwenda mtoni na ndoo iliyotoboka toboka. That is why utawapa elimu nzuri, watasoma vizuri, lakini watatumia hiyo hiyo elimu kukomoa maisha yako. Nao angalia, mtoto kila mara atalead. Ana hawa mbili, wewe una hawa mmoja tu. Na hiyo hawa mmoja ulionayo itaamua hizo hawa mbili. Hawamu ya tatu ya maisha ya mtoto ni wakati huyu mtoto anatawala maisha yake, ni master, ni bwana wa maisha yake na ni bwana wa maisha yako wewe mzazi. Hebu soma katika Mithali 17 mstari wa 6, ona kitu pale. Maandiko yanasema hivi, wana wa wana ndio taji ya wazee. Wazee waseme amen. Na utukufu wa watoto ni baba zao. Nisikilize nikuelezee huu mstari. Kama uliwafundisha Watoto wako vizuri, watakuwa baba au mama wazuri. Na kwa kuwa wao ni baba na mama wazuri, watakutengenezea wajukuu wazuri. Na wale wajukuu yatakuwa matunda ya malezi yako kwa watoto wako. Ndio sababu wana wa wana ndio taji. Kama wewe hauna muda na watoto wako, punguza sauti ya keyboard iwe chini kidogo. Wewe hauna muda na watoto wako ambao kesho watakuwa baba na mama. Ndio sababu watu wengi hawapendi kukaa na wajukuu wao, kwa sababu wajukuu wao wanafanana wabaya zaidi kuliko watoto wao. Ndio sababu hamna celebration. Umekuwa na wajukuu lakini hamna furaha kwenye hiyo familia, kwa sababu wana wa wanao sio taji tena. Kwa sababu aina ya watoto uliowalea ambao ni godless, uliwapa kila kitu lakini wakakosa Mungu. Leo wamezaa watoto wasio na Mungu. Which kind of generation are you making? Ndio sababu maandiko yanasema wawana na wawana, wajukuu ndio taji ya wazee, na utukufu wa watoto ni baba zao. Yaani wewe mtoto wako ambaye ndio baba wa huyu mjukuu, kila mara anapokaa na mtoto wake anamwambia, unajua kwa nini niko namna hii? Ni kwa sababu baba alinipeleka nyumbani kwa Bwana na nikafundishwa na Bwana, na ndio sababu mimi niko hivi. Yaani mtoto wako anakusifia kwa watoto wake, ndio sababu watoto ashatalamanda. Watoto wako wanakusifia namna ulivyoonyesha Mungu, namna ulivyowapiga vibao. Leo mimi nikishuhudia baba yangu alinipiga makofi nilipokwenda kwenye disco ya kwanza, na hamu ya disco ikaisha kichwani mwangu. Ayayayayayayaya. Leo ni sifa. Nikiambia watoto wangu Victoria, wakisikia vile baba aliniadhibu, ilikuwa shida siku ile, lakini leo ni heshima. Kwa nini? Leo babu yao anaheshimiwa kwa sababu alimsaidia baba yao kuwa mzuri. Utukufu wa watoto ni baba zao. Wewe unatengeneza watoto wa namna gani na utatengeneza wajukuu wa namna gani? Nisikie leo. Kalamashata raba shindalaba. Hey, afadhali usizae. Afadhali usizae unavyoishi haya maisha haya, maisha yasiyo na Mungu, maisha ovyo haya. Kuna siku utasimama mbele za Bwana na wengine watakosa mbingu kwa sababu ya kufundisha watoto vibaya. Maana haujui kiuno chako yule mtoto alikusudiwa kwa nani, and then umepindisha maisha ya mtoto wako kwa sababu ya kutokumlisha Mungu kipindi ulichopaswa kumlisha Mungu. Nisikilize asubuhi ya leo, Mungu anataka kuongea na wewe live. Tunapozungumzia kumweka mtoto wakfu, don't joke, hiki sio cha mchezo kwa wazazi ambao wamemaanisha kuishi maisha haya Mungu anavyotaka. Wakfu ni hatari kwa sababu kumkabidhi mtoto kwa Mungu ni ishara kabisa ya kwamba mtoto anaona. Leo utaona mtu ameshika 1000 kwa bahasha, hata anakuja kumweka mtoto wakfu. Ndilo mtoto tayari moyo wake mwamwambia hata chenye mama ameweka kwenye bahasha, tayari umemreti yule mtoto. Kwenye umemweka, umemreti. Anaona huyu mama sio serious. Huyu baba sio serious na maisha yangu. Na nitakuonyesha leo namna wakfu ina uwezo wa kuathiri ile phase ya pili ambayo mtoto anajitawala mwenyewe, ambayo mtoto anafika kipindi chako. Awamu ya tatu ni hatari, kipindi ambacho mtoto anakulea wewe. Wakati mwingine namna watoto wanavyokutreat, unasema watoto hawa wanipende, hawanifanyii mazuri.
Watch me very well. Wewe ulivyokuwa unawaacha mikononi mwa Ezekiel, hauwapeleki kanisani. Wewe unakwenda kanisani tena kwa siri siri, hauambii neno la Bwana. Leo watakutreat, watakutunza hivyo ulivyowatunza towards God. Maana kila mara ukiwapeleka watoto kwa Mungu, Mungu anatengeneza wanakuwa na mioyo mizuri. Kalima mosata ya manda. Wewe unamkimbiza mtoto uwepo wa Bwana. Haujui sayansi inayofanyika ndani ya mtoto anapokaa uweponi mwa Bwana. Wamekaa wamenyamaza kule, we haujui kuna kazi inafanyika, kuna kusukwa wanasukwa kule ndani kutakao wasaidia kesho. Maligados. Sikia mwana wa Mungu, nitakuonyesha mfano leo. Nisikilize wazazi, nitakuonyesha mfano leo. Hautawahi kucheza na mahusiano ya mtoto wako na Mungu. Now angalia maisha ya Musa. Kwa haraka tuangalie Kutoka 2:1 hadi 10. Holy Spirit. Leo kuna wengine mkiwaza kuwasiliana na wazazi wenu, mnasikia kuchukia. Mnasikia haupendi tena. Kwa nini hakufundisha haya mambo? Hakuonyesha njia. Uzee wako umestruggle usiku na mchana. Kuna njia ungefundishwa ukiwa mdogo, haungeendelea katika njia hii. Anasema mtu mmoja katika nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Twende haraka. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana, na alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia safina na manyasi, akapaka sifa za lami, akamtia mtoto ndani yake na akamweka katika majani kando ya mto. Na umbo lake akasimama mbali ili ajue atakayempata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vichakazi wake wakatembea kando kando ya mto, naye akiona kile kisafina katika majani akamtuma kichakazi wake kwenda kukileta. Akafungua akamwona mtoto, na tazama yule mtoto analia. Basi akamhurumia, akasema huyu ni mmoja wa watoto wa Ibrania wanaojua historia. Kipindi kile ilikuwa Mwibrania akizaa mtoto wa kiume lazima atupwe majini. Sasa hapa mama amemzaa mtoto na akamwangalia akasema, no way, huyu mtoto ana kitu ndani, siwezi kumwangamiza. Akamficha. Ilipofika kipindi ambacho hawezi kumficha, ikabidi afanye namna ya kumwokoa mtoto. Shetani hana adabu. Mungu akuachilie leo, macho yako yafunguke usikie. Angalia, angalia Musa. Waibrania sura ya 11 mstari wa 23. Waibrania 11:23. Na maandiko yanaandika hapa, kwa imani Musa alipozaliwa alifichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu aliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hakuogopa amri ya mfalme. Mstari unaofuata, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Unajua kuwa mtoto wa Farao. Unajua kuwa mtoto wa Farao. Huyu ndiye angekuwa Farao anayefuata. Angekuwa mtawala wa Misri. Lakini ni kitu gani ambacho mama yake alimfundisha akiwa ananyonya mtoto mdogo, mpaka kipindi ambacho mtoto anafika anasema, pamoja na ufahari na heshima iliyo Misri, mimi nakataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Mstari, angalia. Akaona afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahishwa katika dhambi ya kitambo. Angalia, alijuaje dhambi? Alijua dhambi akiwa mtoto mdogo. Mimi mchungaji wenu ninayewahubiria leo, Mungu alinitokea nikiwa kama miaka 5 6, around 7 miaka, nikaonyeshwa kuzimu. Ile picha ya kuona ikatia hofu permanently. Mimi ninapokuwa nyumbani, kitabu cha kwanza tulichokiona kwenye meza sebuleni, tuliona Biblia. Nilikuwa naangalia Biblia kila inapoitwa leo. Baba aliweka Biblia mezani, ndio kitabu ambacho tulikuwa tukiangalia.
Nikiwa darasa la pili nikasoma historia za Biblia. Ashukuriwe Mungu. Nilisoma kile kitabu cha Jehovah Witness cha My Bible Stories ambacho kimebeba historia ya Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo. Kile kitabu kikaniwekea Mungu ndani. Nilikipata nyumbani. Huyu mtoto Musa alipotimia sasa ni mtu mzima, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha na dhambi ya kitambo. Mstari unaofuata anasema akihesabu kuwa kushtumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa alitazamia hayo malipo. Angalia hapo mstari unaofuata. Anasema kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Wamama walio nyumbani waseme haleluya. Nisikie mseme haleluya iliyo hai. Huyu kijana akiwa mdogo alianza kuonyeshwa Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu aliyemtokea Ibrahimu, akionyeshwa wakati ananyonya. Alibrotis katalamanda. Akawekwa wakfu kwa Mungu, maana alikuwa chini ya kontroli ya mama yake. Maana muda sio mrefu ataenda kuwa mtoto wa Farao, na kule kuna miungu ya ajabu. Huyu mtoto asienda pale akapotoshwa moyo, akajua level ya kwanza. Mlee mtoto akiwa mdogo, akiwa mkubwa hata acha njia alizojifunza akiwa mtoto. Kuwekwa wakfu Musa kulifanywa mambo yafuatayo. Aliwekwa wakfu Musa. Angalia kusoma lile andiko ambalo tumesoma. Cha kwanza kabisa, wakfu aliyowekwa Musa na mama yake mzazi haikumruhusu yeye aabudu miungu ndani ya ikulu, ndani ya nyumba ya mfalme aliyokuwa Kish. Ile wakfu ilimfarakanisha Musa na miungu wa Farao. Mtoto wako hata abudu miungu wengine kama umemweka wakfu kwa Bwana. Kama unanisikia sema amen iliyo hai. Hata tumikie miungu wengine wakati ameona wewe ukimweka mkononi mwa Mungu. No way. Wakfu ilimwepusha Musa asitumikie miungu wengine. Wakfu iliweka Mungu, iliweka maono ya Mungu. Unasikia pale anasema kwa imani, ule mstari wa mwisho anasema akimwona yeye asiyeweza kumwona. Iliweka maono ya Mungu ndani ya moyo wa Musa, kwamba hata wakati yuko kwenye nyumba ya Farao yeye anaweza kumwona Mungu. Akasema Mungu anaishi, Mungu yuko hai, haijalishi anasa na raha ninazoziona, ni Mungu niliyeambiwa na mama, Mungu niliyeambiwa na mama, Mungu niliyeonyeshwa na baba. Ile picha ya Mungu haikuwezwa kufutwa hata alipokuwa katika nyumba ya Farao. Alisema hapana kwa miungu wengine. Kwa nini? Alikuwa tayari amemilikiwa na Mungu aliye hai. Wakfu ilimsaidiaje Musa? Hamna kitu ambacho kingeweza kumzuia Musa kumtumikia Bwana. Kwa nini? Aliwekwa mikononi mwa Mungu. Na kwa kuwa tayari yuko mikononi mwa Mungu, amewekwa mikononi mwa Mungu na mama yake na baba yake. Uchawi wa Misri, miungu wa Misri hawakuwa na uwezo wa kumzuia Musa kumtumikia Bwana. Alitoka na Mungu akamtumia kwenda kuwatoa wana wa Israeli, akamtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekabidhiwa kwa Mungu na asingetumikia miungu wengine. Ndiye alirudi kuharibu miungu wa Misri kwa sababu hakujipatanisha nao. Kwa nini? Kwa sababu ya wakfu. Mtoto wako hataenda chuo kikuu na aingiziwe maroho mengine na abudu miungu wengine. Kwa nini anapowekwa wakfu? Kama nina wazazi wangesema amen iliyo hai. Kwa sababu anapowekwa wakfu anafarakanishwa na miungu wengine. Hivyo basi anaenda kulitumikia kusudi la Bwana. Na angalia wakfu ilichofanya kwa Musa, ilimfanya kaisha kuwa mwokozi wa ukoo wake na familia. Ni nani aliyemtoa Israel wa Israeli Misri? Ilikuwa huyu Musa ambaye mama yake alimlea vizuri na kumwonyesha njia za Mungu akiwa angali mdogo, na hatimaye hakuziacha wakati alikuwa mtu mzima. Mzazi, namna picha unayomwonyesha ya Mungu ya mwanao inaamua huyo mtoto. Haijalishi ataenda mbali namna gani, kile ulichoweka ndani cha Mungu ndani ya yule mtoto kitamsaidia yule mtoto anapokuwa mtu mzima. Nisikie mtu aseme haleluya. Na hatari ya kutokumweka mtoto wakfu ndio hii. Hatari ya kutokumweka mtoto wako wakfu, ya kutokuishi mzazi wewe maisha ambayo yatamfanya huyu mtoto ampende Mungu na amfuate Mungu. Nilisema watoto hatuwafundishi kwa kuwaambia, watoto tunawafundisha kwa kuishi tunavyotaka waishi. Wewe maisha yako tayari ni shule. Wewe ni kazi nyumbani, kazi nyumbani. What are you teaching mtoto wako? Unamfundisha mtoto wako kuwa careless, asiyejali. Unadhani unatafuta hela, lakini unayemtafutia hela ametobolewa. Ni lazima ujue namna ya kubalance maisha yako na ujue namna, hata kama umebanwa namna gani, lazima upate nafasi ya kumfundisha Mungu na kumwonyesha Mungu. Hii mambo ya kuacha watoto, mvua inanyesha leo tusiende kanisani, unatengeneza mafia. Halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Nataka muombe haya maombi kwa dakika chache na kisha naweka watoto wakfu. Ujiandae kwa dakika chache tuwaweke watoto wetu wakfu. Nisikie mtu aseme amen. Nisikie mtu aseme amen. Kama wewe ni mzazi tayari, wewe ni mzazi mtarajiwa, nataka uombe maombi haya kwa bidii. Na ombi la kwanza litalenga wazazi ambao tayari watoto wao ni watu wazima na hawajui ni namna gani wataweza kuwasaidia katika uzee wao. Ili ombi linalotangulia tuwasaidie kuomba. Nisikie mtu aseme amen leo hai. Kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kurekebisha. Mungu akileta ufunuo ni kwa sababu anataka kuwatoa watu wake. Kwa sauti sema, Baba, katika jina la Yesu. Sema, e Baba, e Baba. Na tunaomba kwa niaba ya wazazi wote ambao tayari watoto wao ni watu wazima na hawana control ya kuwaleta kama watoto madhabahuni. Tuombe kwa niaba yao. Omba kwa uchungu, kwa sababu hata unaomba rehema kwa sababu ya mzazi wako. Sema, e Baba, ni rehemu mimi mzazi wa, utataja majina ya watoto wako, utataja majina ya watoto wako, and then nitakuruhusu uombe. Sema, e Baba, kwa sauti, e Baba, ni rehemu mimi mzazi wa, kwa kuwafundisha, kwa kutokuwafundisha watoto wangu, kwa kutokuwafundisha watoto wangu katika njia za Mungu na kuwatoa watoto wangu watumikie miungu na mizimu. E Baba, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako. Siku ya leo ninakuita wewe unayeweza kurejesha hata kilichopotea. Siku ya leo kilichopotea katika maisha ya watoto wangu kwa kutokuwafundisha njia zako, kirejeshe kwa rehema zako, kirejeshe kwa rehema zako.
Inua sauti yako, anza kuomba leo. Kila mzazi ambaye watoto wamekupita mikono, hauwezi kuwaleta madhabahuni, hauwezi kuambia waje kanisani, omba rehema za Bwana kwamba Mungu atakurehemu leo, aanze kufanya kazi ndani ya watoto wako. Inua sauti yako, mwambie Bwana leo, mwambie Baba rehema, Baba, kutokuwafundisha njia zako, kutokuwapeleka kanisani, kutokuwafundisha neno lako, kutokuishi maisha yatakao kuwa kielelezo kwao. Baba yangu, ninaomba rehema leo, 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 ninaomba rehema leo. Karabababosaya yenterila braresha rabasata yaba, kwa rehema zako Bwana rejesha kilichoibiwa, kilichoibiwa kwa sababu ya kuwalea vibaya. Baba, ninaomba rejesha pendo la Mungu, rejesha hofu ya Mungu iliyopotea, rejesha vilivyoibwa na mizimu na uchawi kwa kutokuwafundisha Mungu mapema. Ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo. Shele babosataria, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Na unataka kila mmoja wetu aliye mzazi anaenda kuomba Mungu ampe neema na hekima ya kuwalea watoto. Sema, Baba, katika jina la Yesu, niwezeshe leo, nipe neema ya kuwalea watoto wangu katika njia zipasavyo. Nisaidie kuwalea watoto wangu katika njia ipasayo, katika jina la Yesu. Inua sauti yako. Baba, ninaomba hekima, ninaomba neema, huo moyo wa uvumilivu, huo moyo wa uvumilivu, shalamanda la bradesha, ule ujasiri unayohitaji kuwafundisha watoto wako katika njia za Bwana. Omba asubuhi ya leo, omba mchana wa leo. Baba, ninaomba hekima, hekima ya kuwa baba mzuri, hekima ya kuwa mama mzuri atakayewafundisha njia ipasayo watoto wangu katika jina la Yesu. Rebasata ya mandelebosia ebaligadosa, namna ya kuwafundisha watoto wangu. Baba, nipe mioyo ya watoto wangu, nifundishe namna ya kuongea nao, nifundishe namna ya kuwaelekeza, nifundishe namna ya kuwalazimisha kukujua wewe Baba, kuionyesha njia. Baba, niwezeshe. Kila mzazi omba ya kwamba maisha yako yatakuwa kioo, yatakuwa nuru ya kuangazisha watoto wako katika jina la Yesu. Nitawafundisha ibada kama Hana alivyomfundisha Samueli kila mara kwenda hekaluni. Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu ya kwamba watoto wako Bwana atakufundisha kuwalea, kuwafanya wawe wazuri, hatimaye wakupe taji, hatimaye uwe utukufu kwa watoto wako, uwe taji, upate vitukuu vitakavyokuwa taji